Kwa muda sasa tangu Tume ya Kitaifa ya Ardhi kubuniwa, kumekuwepo na vuta ni kuvute kati ya tume hiyo na Wizara ya Ardhi chini ya Waziri Charity Ngilu kuhusiana na ni nani anastahili kushughulikia majukumu yepi. Utata kati ya tume hiyo na Ngilu ulianza kuchipuka kuhusiana na kutolewa kwa hatimiliki za mashamba. Kitendawili hapa kikiwa ni nani aliyekuwa na mamlaka ya kikatiba kusimamia shughuli ya utoaji wa hatimiliki hizi. Kulingana na kipengee cha 67 sehemu ya pili cha katiba, majukumu ya tume ya ardhi ni pamoja na kusimamia ardhi ya umma kwa niaba ya serikali ya kitaifa na za kaunti, kupendekeza sera ya kitaifa ya ardhi, kushauri serikali ya kitaifa kuhusu mpango wa usajili wa ardhi nchini, kupendekeza matumizi ya ardhi na mali asili, kuchunguza iwapo kuna hujuma za kihistoria kuhusu ardhi na kufuatilia na kupendekeza matumizi bora ya ardhi miongoni mwa majukumu mengine. Mahakama ya Juu sasa imewapa muda wa siku 90 kuandaa mazungumzo yatakayotatua vuta ni kuvute kati yao. Iwapo maafikiano hatakuwepo baada ya kukamilika kwa muda huu, basi mahakama itatoa ufafanuzi wake kuhusiana na swala hili. Tume ya Ardhi iliwasilisha malalamishi kwenye mahakama ya juu ikimlaumu Waziri Ngilu kuwa alikuwa akiingilia majukumu ya tume hiyo. Aidha, tume hiyo pia iliwasilisha malalamishi tofauti katika mahakama kuu ya kutaka Ngilu azuiliwe kubuni kanuni zinazosimamia usajili wa mashamba. Ngilu ameshikilia kuwa hajakosea, kwani majukumu haya yanafaa kutekelezwa na Wizara ya Ardhi. Kupitia kwa wakili wake Tom Ojienda, tume ya ardhi inasema itakuwa radhi na ufafanuzi wowote utakaotolewa na mahakama.
The court has just stated that parties negotiate from today. It means that parties should sit and decide on the specific issues raised in the reference. And maybe if there's a solution to some of them, then we'll only come back to court for some of the unresolved issues.
Kijumla, tume hiyo inataka Ngilu azuiliwe kuendelea kutekeleza baadhi ya majukumu ambayo amekuwa akifanya kwa misingi kuwa huenda amekuwa akivuka mipaka na kuingilia majukumu ya tume hiyo. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.